Asante. Jumatano ya Novemba 27, 2019. Hii ni Habari Clouds. Mimi ni Godfrey Kusorwa.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Tuanzie basi hapa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambako Rais Dr. John Pombe Magufuli amewapongeza Watanzania wote kwa kushiriki na kumaliza salama zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika Novemba 24 mwaka huu. Sofia Kesi, taarifa hii hapa anaisoma kama ifuatavyo.
Uchaguzi wa serikali za mitaa ulifanyika nchini Novemba 24 mwaka huu, ambapo matokeo ya jumla yanaonyesha Chama cha Mapinduzi CCM kuibuka na ushindi wa jumla wa zaidi ya asilimia 90. Akizungumza na wananchi, Rais Magufuli amesema maendeleo siku zote hayana chama na kuwapongeza wananchi wote waliojitokeza kuwachagua viongozi hao wa ngazi ya shina.
Nimeambiwa Chama cha Mapinduzi kimepasua vizuri zuri. Hongereni sana. Maendeleo ndugu zangu hayana chama. Na demokrasia, hata kujitoa nayo ni demokrasia. Kususia uchaguzi nayo ni demokrasia. Kwa hiyo ninawapongeza kwa ushindi mkubwa mlioupata Chama cha Mapinduzi, lakini maendeleo hayana chama. Ni lazima tushikamane wote, tushirikiane wote, tuijenge taifa letu.
Katika hatua nyingine, Rais Magufuli katumia nafasi hiyo kuelezea wananchi hao mipango mbalimbali ya ujenzi wa miundombinu ikiwemo reli ya kisasa ya Standard Gauge.
Tunataka tujenge reli kutoka hapa kwenda mpaka Rusumo na tukaunganishe mpaka DRC. Kwa hiyo umuhimu wa bandari kavu ya Isaka uko pale pale. Tena sasa ndio muhimu zaidi.
Aidha, Rais Magufuli amepongeza kampuni ya Barrick kwa kuingia ubia na serikali na hivyo wananchi kuanza kunufaika na rasilimali yao.
Ninapenda niipongeze kampuni ya Barrick ambayo wamekubali kuingia ubia na Tanzania na kuunda kampuni mpya inayoitwa Twiga, na hivi karibuni tutakuja kusaini mkataba wa makubaliano. Ile faida watakayokuwa wanapata na sisi lazima ni 50 kwa 50, ni katu kwa katu. Ukipata milioni 10, milioni 5 zetu, milioni 5 zao. Lakini pia katika mtaji tumekubaliana kwamba wao wamewekeza, lakini na sisi pia tuna share ya asilimia 16.
Tukiachana na taarifa hiyo, Mahakama Kuu Kanda ya Iringa imeanza kusikiliza upya kesi inayomkabili askari wa kikosi cha kutuliza ghasia FFU mkoani Iringa, Pacificus Simon Cleophas anayetuhumiwa kwa kosa la mauaji aliyekuwa mwandishi wa kituo cha Channel 10 mkoa wa Iringa Daudi Mwangosi mwaka 2012. Taarifa ya Agustino Kihombo kutoka mkoani humo inasomwa na Salumu Mwenye Mkuu.
Ikiwa ni siku ya tatu tangu kesi hiyo imeanza kusikilizwa katika mahakama hiyo. Kesi hii ni marejeo ya kesi ya awali ambapo mtuhumiwa alikutwa na hatia ya mauaji na kuhukumiwa kifungo cha miaka 15 jela. Hukumu hiyo iliyokatiwa rufaa na kubaini uwepo wa baadhi ya mapungufu katika usikilizwaji wa kesi ya awali na kuamuliwa kusikilizwa upya. Mapema hii leo kesi hiyo imeanza kwa kusikilizwa kwa mashahidi wawili wa upande wa jamhuri, akiwemo mlinzi wa amani ambaye ni hakimu wa mahakama ya mwanzo ambaye amewasilisha maelezo yaliyotolewa na mtuhumiwa kama kielelezo namba 3 ambacho awali kilikataliwa na upande wa utetezi. Akitoa ushahidi huo, mlinzi wa amani aliyekuwa hakimu wa mahakama ya mwanzo Iringa kwa wakati huo, Flora Mhelela, amesema alipokea maelezo ya mtuhumiwa kuwa akiwa katika eneo la tukio alisikia kelele za kiongozi wa kikosi hicho akiomba msaada, na ndipo aliposogea akiwa ameshika bunduki ya kufyatuliwa mabomu ya kishindo aina ya long range. Na ghafla kikasikika kishindo cha bomu lililomuua mwanahabari Daudi Mwangosi, kitendo ambacho hakikufahamika kwa wakati alisababisha hadi waliporudi na kukagua silaha na kubaini kuwa mtuhumiwa ndiye aliyesababisha tukio hilo pasipo kukusudia.
Haya, kesi hiyo inatarajiwa kuendelea tena kesho kwa shahidi wa pili.
Mjumbe hauawi na mjumbe maalum na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba KABUDI, yeye amewasilisha ujumbe wa Rais wa Tanzania Dr. JOHN POMBE MAGUFULI kwenda kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta juu ya masuala mbalimbali ya mashirikiano baina ya mataifa hayo mawili na kimataifa. Tibashima Edward, taarifa yake inafafanua.
Katika ujumbe huo, Tanzania imesema itaunga mkono Kenya katika nafasi ya kiti na mjumbe asiye wa kudumu wa Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa kwa kipindi cha mwaka 2021 na 2022.
Tuliongea mengi yanayohusu mahusiano kati ya Kenya na Tanzania, yanayohusu kanda yetu na yanayohusu masuala ya kimataifa. Na moja ambalo Mheshimiwa Dr. JOHN Pombe Joseph Magufuli alinituma nije nilete Kenya ni kuwaeleza Wakenya that the United Republic of Tanzania supports the candidature of Kenya for the non-permanent seat.
Kwa upande wake, Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amesema taifa hilo kwa miaka mingi limekuwa likiendeshwa na siasa za kikabila, jambo ambalo amesema halileti afya kwa ustawi wa Kenya kutokana na kuwa kila baada ya uchaguzi taifa hilo huanza kutibu majeraha yatokanayo na uchaguzi badala ya kuzingatia masuala ya maendeleo.
We are here talking about their peace. And once we assure them and we give them an enabling environment, these 47 million people are mature enough to elect the leaders that they want. Ours is to enable them to do so and to respect their wishes.
Rais Kenyatta amewataka wanasiasa wenzake kuacha siasa zinazochochea mgawanyiko na kuwataka kutumia fursa iliyojitokeza kupitia Building Bridge Initiative kutoa maoni ya namna bora ya kufanya siasa za kistaarabu zisizochochea uhasama.
Haya, ujumbe huo wa Tanzania. Hatimaye wenye viti 56 pamoja na wajumbe 380 katika halmashauri ya mji wa Geita mkoani humo wameapishwa baada ya kupita bila kupingwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika mwishoni mwa juma lililomalizika NOVEMBA 24 mwaka huu, huku wakitakiwa kwenda kutatua changamoto mbalimbali za wananchi hususan migogoro ya ardhi. Emmanuel Ibrahim taarifa yake inafanua.
Zoezi la kuapisha viongozi hao wa mtaa limeongozwa na hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya Geita Kiza Sostenes mbele ya mkuu wa wilaya hiyo.
Na hapa natamka kwa dhati kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katika kutimiza wajibu wa nafasi hiyo nitawatendea haki watu wote kwa mujibu wa sheria. Sitatoa siri zinazohusu majukumu yangu isipokuwa kwa mujibu wa sheria. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mara baada ya kiapo hicho, msimamizi wa uchaguzi huo halmashauri ya mji Abdalla Mpambayage amesema
baada ya zoezi letu hili la kuapisha, tutawagaia sheria ya usimamizi wa fedha kwenye ngazi ya serikali za vijiji pamoja na kamati za mitaa. Ni kati ya eneo ambalo linatusumbua sana, especially kwenye vijiji vyetu na mitaa.
Kwa upande wao wenye viti waliokula viapo hivyo Dismas Joseph na Hassan Mshola wameieleza Clouds TV vipaumbele vyao watakavyoanza navyo.
Wizi umeshamiri katika mtaa, vibaka hawaishi katika mtaa. Mtu akinunua TV leo, kesho anakuta haipo. Mtu akisafiri anakuta milango iko wazi, mali zake za ndani hazimo. Jambo la kwanza nitashughulika na swala la ulinzi.
Kuna shule ambayo nilikuwa nimeianzisha ndani ya awamu iliyoishi inahitaji iishe, ambayo ni shule ya Nyantindili, shule ya msingi. Pia kuna shule ya sekondari ambayo tunaijenga Kikata, ambayo ni Rukaranga sekondari, inatakiwa tuianzishe iishe.
Hayo ndiyo mambo ya serikali za mitaa, viongozi wamepatikana na matarajio yao mbalimbali. Kama kawaida yako, rafiki yako mwewe kapaa kaenda wapi leo, kaona nini? Huyo hapa.
Licha ya figisu figisu anazozipata mwewe kufika katika eneo hili, mwewe hatochoka kuja. NOVEMBA 3 mwewe alifika hapa kutokana na maji taka yaliyokuwa yakisambaa kutokea katika chemba hii.
Mbali ya kupinga hali hiyo, Mwewe aliwaonyesha wahusika athari za majitaka hayo yaliyopo eneo la Ubungo National Housing, mtaa wa kwa Mwinyi Hamisi. Kwa kuwa mmefika na kuchukua hatua juu ya kile alichowaonyesha Mwewe, basi naye hana hiana, amekuja hapa kusema asante na anawashukuru juu ya uungwana wenu. Mtaa wa Mwinyi Hamisi sasa hali ni shwari, hakuna maji yanayozagaa tena, na wakazi wa eneo hili sasa wanapita bila rabsha. Hiki ndicho anachokitaka Mwewe. Anapowaonyesha jambo wahusika, mlifanyie kazi, kwani hilo ndio jukumu mlilopewa. Kazi zenu ni wito, na wito ni pamoja na kujitoa kuwatumikia wananchi. Kutoka eneo la mtaa kwa Mwinyi Hamisi, Ubungo National Housing, Mwewe anasema asante kwa muhusika, alafu huyo anaondoka zake.
Ndio kazi ya Mwewe hiyo, lakini Mwewe, mimi matarajio yangu urejee tena hapo kuona kama je, hiyo hali itaendelea kudumu. Tutakuwa naye Mwewe wakati mwingine. Kaa hapo hapo.
Kiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.